Taarifa yako msikilizaji ni kwamba hii ni wiki ya international football. Hii ni wiki ya mechi za kimataifa, mechi za kirafiki, mechi za kufuzu kwa vikombe mbalimbali vya kimataifa, kama Euro, that is not Euro, kama mechi za kuwania ubingwa kule barani Uropa na kadhalika na mambo kama hayo, eh? Mechi za kufuzu kwa kombe la dunia. So hakutakuwa na ligi zile ambazo tumezoea, English Premier League na zingine, lakini tukirudi tutaangazia ligi hizo tuone kulikuwaje over the weekend.
Kando na ligi yetu ya Kenya, Boni, kama kabla tutoke hapo, pia kuna hizi timu ambazo zimepandishwa ngazi kujiunga na ligi kuu, pia tuangalie performance yao. Vihiga Bullets, kuna Polisi FC, hii ni timu ya polisi, alafu na pia kuna timu ambayo unakuta kwamba inafanya vizuri pia, Bidco United. Timu hizi ambazo zimepandishwa ngazi hii season, kuna wale ambao wamejipanga, kuna wale ambao bado wanasuasua, lakini ukiangalia kikubwa zaidi ni kwamba bado ni mapema, tuwape muda, maana ukiangalia top flight football ya Kenya huwa kwa hakika ni ngumu. Mwanzo kuna ile adjustment kuadapt kwa hiyo environment kutoka National Super League, alafu na pili kuna kule kuanza kuleta matokeo, lakini kwa hivyo bado ni mapema, tuangalie hali itakwenda vipi. Alafu pia nilifurahia, niliona kwamba warembo wetu wale Vihiga Queens ambao ni mabingwa wa CECAFA wanashiriki michuano ya Champions League kule Cairo, Misri. Mechi ya kwanza walipoteza bao 1-0 dhidi ya Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini. Na ukiangalia kule kupoteza bao lile ambalo walipigwa ni bao la kipindi cha kwanza, na ilikuwa ni makosa madogo tu, na inaonyesha kwamba mchezo wa soka wa Kenya kwa upande wa kina dada tumepiga hatua kubwa sana. Ungeangalia ule mchezo wote na ulikuwa unaonyeshwa live kwenye Channel 1, wameimarika pakubwa sana. Kwa hivyo watakuwa wanarejea mechi ya pili uwanjani kesho, wanacheza dhidi ya timu ya Asfar kutoka Morocco. Alafu mechi ya mwisho watakuwa wanacheza baadaye wiki hii dhidi ya River Angels. Waliwekwa kwenye kundi gumu, lakini watajikaza tu tuone watafika wapi. Lakini hata hivyo kule kupigwa 1-0 na Mamelodi. Mamelodi ni timu kubwa sana, ndio pia mabingwa kule COSAFA eneo la Southern Africa. Kwa hivyo bado tunawavulia kofia wale warembo wetu Vihiga Queens, wanafanya vizuri licha kwamba walipoteza mechi ya kwanza, walijituma. Maana ukipigwa 1-0 na timu kubwa kama ile inamaanisha kwamba makosa yako ni madogo kuliko wakati ambapo unakuta timu inapigwa kama tumeona wengine wakipigwa 3-1 katika mechi zile za ufunguzi. Kwa hivyo watarejea uwanjani kesho kwa mechi ya pili. Alafu vile vile katika hiyo soka ni kwamba Harambee Stars, kumbuka, wanatakiwa kucheza na Uganda Cranes mechi ya tano Tarehe 11 huu mwezi tu, mechi ya tano ya kundi E kufuzu kwenda World Cup Alhamisi wiki hii.
Wanacheza lini by the way? Yaani Alhamisi. Wanachezea wapi?
Wako kule nchini Uganda, St Mary's Kitende.
Okay.
Kwa sasa kule, na kila ambacho niliona katika hiyo squad yetu, hii squad ambayo iliitwa iko kwenye camp kwa sasa na kocha Engin Firat, bado tena amewaita wachezaji wawili kwa mara ya kwanza. Sasa hapo ndio mimi huwa niko na kuwa na tatizo kubwa na timu yetu ya taifa, kwamba katika kila mechi bado hatuna uhakika ni nani tunataka. Katika kila mechi tunakuta kwamba kuna new collapse, new collapse. Hawa new collapse, je, watawahi adapt lini katika mazingira ya timu ya taifa na waelewane na wenzao na walete matokeo? Maana katika hii squad sasa tunaye huyu Wilkins Ochieng ambaye yuko best nchini Ubelgiji, alafu na kuna Timothy Ouma kutoka Nairobi City. Kwa hivyo hao ndio wawili ambao waliitwa kwenye camp, na natumai kwamba timu hii itakuwa inaondoka nchini aidha leo ama kesho kuelekea kule Kampala, na ni mechi ambayo Kenya najua wataenda tu ku frustrate tu Uganda, maana ukiangalia Uganda ina fursa ya kufuzu kwenda last stage ya kwenda World Cup, lakini Kenya ishaondokea. Kenya wanacheza tu formality, maana wakiwa na pointi zile ambazo wako nazo baada ya kupiga sare mbili, pointi mbili pekee, na wakati ambapo unakuta Uganda wana pointi 7, wale wengine Mali wana pointi 10. Kwa hivyo Kenya hawana fursa ya kufuzu, lakini ni mechi ambayo wataenda kucheza kule, najua watatumia pengine kujipima katika mechi zijazo. Alafu mechi ya mwisho wiki ijayo wanawaalika Rwanda Nyayo Stadium katika mechi hizo za mwisho za kufuzu kwenda World Cup.
Kukusomea tu kwa kifupi ni kwamba kule Uhispania ni kwamba Real Sociedad wanazidi kushikilia kukutu uongozi wa ligi hiyo ya Spanish La Liga kwa alama 28, wakifuatwa na Real Madrid alama 27, Sevilla ni ya tatu alama 27, vile vile nafasi ya nne Atletico Madrid alama 23, alafu Real Betis inafunga orodha ya tano bora. Tukienda katika Italian Serie A kule Napoli inaongoza alama 32, nafasi ya pili AC Milan ya kina Olivier Giroud alama 32 vile vile, nafasi ya tatu Inter Milan alama 25, Atalanta ya nne alama 22, Lazio inafunga orodha ya tano bora kwa alama 21. Mourinho na Roma yake wako katika namba 6 alama 19. Mourinho anaendelea vibaya.
Mourinho ndio anafanya vibaya, lakini kile ambacho nafurahia, Mourinho anafanya kile wenye timu wanataka. Maana aliwapa orodha akasema mimi nataka nisajili wachezaji wakati alisainiwa kule. Nataka kuna wachezaji ambao alikuwa anataka kusajili, lakini wenye timu wakasema kwamba hawana hela, wewe tumia tu ile squad ambayo iko. So yeye anatumia tu ile squad ambayo alipewa. Kwa hivyo hayuko under any pressure.
Gizi alisaini na Abraham Tammy.
Wale bado ule mchezaji wa kaliba gani?
Tukienda katika German Bundesliga, Bayern Munich inaongoza alama 28, nafasi ya pili Borussia Dortmund alama 24, nafasi ya tatu SC Freiburg alama 22, nafasi ya nne ni Wolfsburg alama 19, RB Leipzig inafunga orodha ya tano bora alama 18. Nilitarajia Borussia Mönchengladbach ikuwe pale katika top 5. What is happening?
Ligi ya Ujerumani raundi hii pia inakaa very unpredictable, maana ukiangalia kando na season ambazo zimepita, safari hii hata ukiangalia baada ya mechi hizo ambazo wamecheza 11 pekee, huwa tunaenda na hadi mechi kama 20, mechi kama 20 kabla ya mtu kushindwa ama timu ikiwa unbeaten. Lakini sasa hivi unaona kwamba karibu kila timu isipokuwa tu Dortmund washapoteza mechi kwenye, hata Dortmund pia kwamba washapoteza mechi. Kwa hivyo unakuta kwamba inamaanisha kwamba upinzani umekuwa wa juu, alafu kwamba kulikuwa na wachezaji wengi ambao walikuwa na hama kutoka timu nyingine kwenda timu nyingine, ndio unakuta kwamba ushindani uko kwa karibu. Na timu kama Borussia Mönchengladbach ambao umeizungumzia, unakuta tatizo lao kubwa ni kwamba pia wamekuwa katika ile hali ya transition. Alafu niliona kwamba ulikuwa ukizungumzia pale katika Italia, ni kwamba kuna timu ya Genoa ilimteua yule mchezaji wenu wa zamani wa Chelsea, Andrei Shevchenko. Alikuwa zamani kocha wa timu ya taifa ya Ukraine. Ndiye kocha mpya kwa miaka miwili, na mechi yake ya kwanza anaenda kukutana na mwalimu wake Mourinho. Anaenda kucheza na AS Roma tarehe 14 mwezi huu. Kwa hivyo ni mwalimu na mwanafunzi ambao watakuwa wanakutana katika ile mechi. Walianzia wapi season hao? Huko chini.
Huko chini. Tuanze na hawa West Ham walipigaje Liverpool? Ni mbinu gani walitumia?
West Ham under Moyes, by the way, timu hiyo ni moja wapo zile timu ambazo ziko very consistent kama umekuwa ukifuatilia mechi yao na umekuwa ukiangalia. Na ukiangalia wanacheza ile hard football. Na kile ambacho wamefanya ni kwamba wao hawatumii wachezaji majina makubwa. Wachezaji wao wengi ni average. Hawajatumia hata hela nyingi sana katika ile transfer window iliyopita. Kwa hivyo ukiangalia ni wachezaji ambao ni kwamba wanacheza kama timu, wanajituma, alafu na pia wako na ile killer instinct wakati ambapo wanapata kwamba mpinzani ni afadhali, na pia wanacheza mchezo wao kulingana na mpinzani. Kwa hivyo West Ham kuwa hapo ambapo umewataja kwenye msimamo si ajabu, maana ukiangalia wamekuwa wakifanya vizuri tangu season ilipoanza
Hata last season by the way walikaa katika top 5 sana.
kabisa.
Walikuja kutoka pale mwisho.
Walikuja kulemewa tu mwisho ndio wakaondolewa pale. Kwa hivyo kuwa katika nambari ya 3 si muujiza na si ajabu, na unaona ni point 3 pekee nyuma ya viongozi ambao ni Chelsea. Na kuwapiga Liverpool ni kwamba wameweza kuvunja ile unbeaten record ya Liverpool ya 25 matches. Walikuwa hawajapigwa katika mechi 25, na pia ndio timu ambayo ilikuwa haijapoteza mechi kwenye ligi kuu Uingereza msimu huu. Kwa hivyo unbeaten imeenda jana na West Ham. Unajua kwamba unbeaten pia wakati mwingine huwa ni vizuri wakati ambapo inaenda na timu kubwa, lakini sasa unaona kuja kupigwa na West Ham ni too sad for Liverpool, lakini hali ndio ilikuwa ya mchezo.
Arsenal inaonekana kutamba, ilifunga Watford 1-0 na sasa imeingia number 5. Ni mbinu gani Arteta ameamua kuitumia kuinua Arsenal? Maana ilikuwa inapigwa na kila mtu.
Nilikuwa nikiangalia mechi zao kama tatu za mwanzo, hakuna mtu ambaye angeona kwamba kuna wakati ambapo timu hii ya Arsenal ingeenda sasa hivi, maana unakuta kwamba mechi ambazo wamecheza tangu Oktoba hadi leo hawajapoteza mechi yote kwenye ligi. Hakuna mtu ambaye angeamini kitu kama hicho. Na ukiangalia kila ambacho mechi zao za siku hizi ambazo wanacheza wako kwamba wamepunguza makosa ambayo walikuwa nayo. Maana ukiangalia ilikuwa ni vigumu sana kwa timu hii ku keep ile clean sheet. Lakini ukiangalia sasa hivi wanakwenda kwa ushindi tu, maana kwa mfano kama ushindi wa jana ulikuwa ni wa 1-0, ushindi uliopita 2-0 dhidi ya Leicester, alafu mechi ambayo walifungwa ilikuwa ni dhidi ya Aston Villa, walitoka 3-1. Kwa hivyo ukiangalia kuna kitu ambacho Arteta amegeuza mchezo wake kwamba sisi tunataka point 3. Hatujui tutazipata vipi, hatuhitaji magoli matano, hatuhitaji magoli mangapi, ni point 3 ndio muhimu.
Na hiyo performance ya Arsenal imenifunza kitu kimoja. Mvumilie mkeo hata anapofanya makosa madogo madogo.
Na mmeo.
Huenda akabadilika in future, hata mumeo. Kwa nini nasema hivyo? Ni kwa sababu kwa kweli Wenye Arsenal wamejaribu sana kumvumilia Arteta. Kila mtu anasema aende, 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 wakamvumilia tu. Sasa ona. Na unaweza shtukizia sana Arteta akimaliza katika nafasi ya tatu au mbili.
Mwisho wa season hapo siko na wewe.
Yes, it's possible. Very, very possible.
Ukiangalia trend ya Arsenal wanapocheza mechi zao unakuta kwamba wakati ambapo sasa kama saizi wamepick hiyo form yao, kwamba sasa hivi yale makosa ambayo walikuwa nayo kina Aubameyang wameyarekebisha, lakini wanapofika mahala ambapo wana dip kwamba form yao imerudi chini, unakuta kwamba kutoka pale hujui watarejea lini tena katika form. Kwa hivyo ndio wanafanya vizuri, lakini bado ni mapema kusema kwamba ni mojawapo wa zile timu ambazo zina uwezo wa kushinda ligi kivyangu. Kwa hivyo bado ni mapema, lakini niliona kwamba bado Aubameyang amepotea kabisa kwenye mchezo, form yake sijui nini kili psychologically kama kuna kitu kimekuwa kikimtatiza.
Everton na Tottenham 0-0. Everton, that is Tottenham iko na kocha mpya ambaye anaitwa Antonio Conte. Zamani akiifunza Chelsea, akaenda kuifunza Inter Milan, akachukua ligi nao huko, na alichukua pia ligi na Chelsea upande huu. Lakini sasa ameonekana kuanza pole pole na jikokota. Unaonaje Antonio Conte atawezana na Tottenham kweli?
Antonio Conte tumpe muda, maana najua kwamba ikifika mwezi ujao wa Disemba na ule utakaofuatia wa Januari atapewa fursa ya ku beef up squad, kuongeza wale wachezaji ambao anawataka, na akishawaleta hao wachezaji ndio sasa tutaanza kumpima vizuri, maana sasa hivi nakuta kwamba wachezaji ambao anawatumia ni wale ambao amewapata pale, sababu wakati wa kusajili ulifungwa. Na kingine cha pili, bado anajaribu kuangalia ile formation yake ambayo anaitumia ya mchezo, kama itakubali ambayo amezoea kuitumia, kama itakubaliana na timu ya Tottenham ilivyo kwa sasa. Lakini nina imani kwamba ni kocha mzuri, ni the right choice wa timu ya Tottenham, na nafurahi pia kwamba mara ya mwisho tulipokuwa tunazungumza tulizungumzia kuhusu kufurushwa kwa yule ambaye alikuwepo, na ukweli Jumatatu iliyopita, na ukweli hiyo ndio Jumatatu ambayo alitembea, ndio Conte akaingia.
Hapo hata nilisema hata kwa radio kwamba wewe uangaliwe vizuri. Sijui unatumia nguvu gani. Unasemaje kocha atafutwa kesho na anafutwa kesho? Actually the same day. Eh?
Wakati mwingine kuna vitu ambavyo unaona Boni, unaona kwamba they are coming. Unaona? Kwa mfano ukiangalia kitu kingine sasa hivi tukizungumzia masuala ya pressure ya makocha, unakuta kwamba pia Ole Gunnar Solskjaer baada ya kupigwa ile derby, sasa hivi sasa pressure imekuwa zaidi. Na iwapo ata survive hadi Januari ni Mungu.
Ni Mungu tu.
Ikiwapo atafika Januari ni muujiza mkubwa sana. Maana ukiangalia wenye timu kutokana na ile investment ambayo wamewekeza kwenye timu, kidogo wanaanza ku run out of patience. Kwa hivyo sioni kama atamweka sana Ole Gunnar Solskjaer. Hapana, sidhani.
Na ukiangalia mechi kati ya Man City na Man United, ni wapi United ilikosea? Mimi nataka nikwambie ukweli hata kabla hujanijibu. Kuna kijana anawekwa hapo defense ya Man United. Na most of the time United ikijifunga kama si yeye ni Maguire. Huyu Eric Bailly wa Ivory Coast. Huyu jamaa hujifunga sana kuliko anavyofunga opponents wake. I think the guy is not settled.
Mwanzo kimchezo huenda akawa pia na masuala yake ya kibinafsi ambayo pengine hatuyajui, lakini ukiangalia kijumla, sijui kwa nini walikuwa na wale wenye timu ikiwemo Ole Gunnar ambao ni meneja wa Man U.
Yeah.
Nafikiri ni baadhi ya wale makocha ambao wana imani sana na wajua madefender wa barani Afrika, madefender wengi hawaaminiki sana katika ligi nyingi za bara Ulaya, ligi nyingi tu madefender. Lakini yeye akimwamini yule Bailly, na ukiangalia makosa ambayo amekuwa akiyafanya, pengine aidha mwanzo ni tunasema kwamba ni project yake huyu Eric Bailly ni project ya manager, ama pili pengine kuna watu ambao wanakazana kwamba lazima awe pale, lakini kivyangu kimchezo nafikiri kuna wachezaji wengine ambao wanaweza kucheza vyema kuliko Eric Bailly katika ile nafasi.
Okay, Norwich City ilipata ushindi wa kwanza kabisa this season, lakini punde baada ya ule ushindi kocha wake Daniel Farke akang'atuliwa. Eh?
Nafikiri ilikuwa imepangwa, ilikuwa
Ashinde asishinde.
ilikuwa kwamba whether atapata ushindi ama atashindwa, lazima atembee baada ya ile mechi. Kwa hivyo ilikuwa hivyo, na ukiona kwamba Norwich wametoka kwenye ile ligi ya Championship wakiwa mabingwa na kuja katika hii ligi sasa hivi ndio wako nambari mwisho. Ni high time ilikuwa kwamba maana mechi tayari ni 11, mechi ambazo zimesalia ni takriban 27. Katika mechi 27 zinahitaji pia game plan nzuri ili kocha aweze kusaidia timu kusurvive. Kwa hivyo ni wakati mzuri wa kumfurusha meneja wao na kumtafuta kocha mpya ambao anahisi kwamba pengine atawasaidia kujitafuta na kusurvive. Maana sasa hii target yao kubwa ni kusurvive, hakuna target nyingine.
Kweli kabisa, ya sure.